Instagram wameamua kuwa wapole. Wametangaza kusitisha kuachia features mpya kufuatia malalamiko mengi kutoka kwa watumiaji wakiwemo mastaa mbalimbali. Kim Kardashian, Kylie Jenner na wengine ni miongoni mwa mastaa walioikosoa Instagram wakitaka ibaki kuwa kama ilivyo. Miongoni mwa features hizo mpya ni pamoja na kuongezeka kwa mapendekezo ya maudhui ya video, kitu ambacho TikTok inafanya zaidi. Kinachoonekana kwenye kurasa za watumiaji kilikosolewa na watu wengi waliolalamika kuwa hawaoni picha za marafiki na watu wa familia kwa wingi kama zamani. Yaani watu wakawa wanaona watu wengi ambao hawajawafollow kabisa na kuacha kuona watu ambao wamewafollow katika akaunti zao. Kampuni ya Meta inayomiliki Instagram imesema ilitaka kuchukua muda kuyaweka mabadiliko kwa usahihi. Mwelekeo wa Instagram kutaka kuweka nguvu kwenye video unaaminika kusukumwa na umaarufu wa wapinzani wao TikTok, ambapo watumiaji huweka zaidi video tofauti na picha mgando. Kwa mujibu wa kampuni inayokusanya data za kidigitali Sensor Tower, app ya TikTok imepakuliwa kwa zaidi ya mara bilioni 3 duniani kote na kuifanya kuwa app isiyomilikiwa na Meta kufikia hatua hiyo. Bosi wa Instagram Adam Mosseri ameiambia tovuti ya The Verge kuwa version ya majaribio ya mtandao huo iliyopigiwa kelele itaondolewa ndani ya wiki kadhaa. Lakini vile vile msemaji wa Meta ameiambia BBC kwamba kutokana na kupata feedback kutoka kwa watu mbalimbali kutoka mtandaoni, basi wanasema kwamba wameamua kupunguza recommendations ambazo watu watakuwa wanaziona katika peji zao ili kurudisha kile ambacho amekisema the quality of your experience. Bila shaka utakuwa umegundua hili kwamba hivi karibuni katika mtandao wa Instagram umekuwa ukiona vitu ambavyo hata hujui vimetokea wapi, watu ambao hujawafollow wakiwa wanatokea katika feed yako. Kwa hiyo hili limepigiwa kelele sana, lakini pia video kuwekewa mkazo kuliko picha. So ndio hivyo, watumiaji ni wafalme, wameamua kuufyata mkia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa.